Nyumbani kwanza.
Ndugu wanahabari, kwanza kabisa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limekamata watu wanaojihusisha na wizi wa pikipiki. Kama ambavyo mnaweza kusikia kutoka katika vyanzo mbalimbali, kumekuwa na wizi wa pikipiki. Pikipiki hizi zinaibiwa hasa maeneo ya ibada, msikitini, wakati watu wanaposali. Aidha, wizi kama huo umekuwa ukijitokeza maeneo ya misibani, kipindi kile ambacho watu wameenda kuzika mazikoni, pikipiki zilizoegeshwa pale msibani zinaibwa, na wakati mwingine watu wamekuwa wakiibiwa wakati wanapokuwa wameegesha pikipiki zao kwenye sehemu za harusi, kwenye mikusanyiko ya harusi. Sasa hapa jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watu watatu ambao wanajihusisha na tabia hii ya wizi wa pikipiki sehemu mbalimbali za kisiwa chetu cha Zanzibar, ambao ni Idi Abdalla Kisumba mwenye umri wa miaka 20, huyu ni mkazi wa Kidimni. Wa pili anaitwa Rashid Abdalla Sadala, yeye ana umri wa miaka 19 na ni mkazi wa Kidimni pia. Watatu anaitwa Faki Kasim Hamis, ana umri wa miaka 19 pia ni mkazi wa Amani katika wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Unguja. Wa nne anaitwa Ahmed Amur Abdalla, ana miaka 24, yeye ni Mshirazi na ni mkazi wa Makunduchi katika wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Na kama nilivyosema, wezi hawa wamekuwa wakitumia fursa ya watu wanapokuwa kwenye maeneo nyeti kama nyumba za ibada, harusi na msibani. Pamoja na hawa watuhumiwa pia tumekamata kutoka kwao pikipiki ambazo wameziiba kutoka kwenye maeneo tofauti tatu. Ya kwanza ni namba Z 108 MS, hii ni TVS. Pikipiki ya pili ni Vespa yenye namba Z 312 GY, na pikipiki ya tatu ni aina ya Click, hii ina rangi nyeupe, lakini tulikuta imeshabanduliwa namba. Kwa hiyo tunafanya juhudi za kupata namba yake na mmiliki kupitia mamlaka ya utoaji wa leseni kwa maana ya ZRA. Ndugu wanahabari, tukio la pili ambalo ni mafanikio ya misako hii ni wale watu wanaojihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha. Imeibuka tabia ya watu wenye pikipiki wanakuwa na mapanga, wanawavizia watu ambao wanatembea kwa miguu, hasa akina mama wanapokuwa wanatembea na mikoba, hao watu wanaenda kupora, wanawatishia kwa mapanga na kupora mikoba yao na kukimbia na pikipiki. Sasa jeshi la polisi katika operation yake imewakamata mtu anayeitwa Halid Salum Saidi, ana umri wa miaka 20, huyu ni mkazi wa Ufuoni, mkoa wa Mjini Magharibi. Wa pili anaitwa Yasir Abdalla Shaban, ana miaka 30, yeye ni Mshirazi na ni mkazi wa Ufuoni huko huko. Watatu anaitwa Isiaka Kombo Ali, ana umri wa miaka 20, ni Mshirazi naye ni mkazi wa Ufuoni. Wa nne anaitwa Ali Mohamed Ali, maarufu kama Shetani Kilo. Huyu ana umri wa miaka 28, ni Mshirazi na ni mkazi wa Kizimkazi, sehemu inayoitwa Mkunguni. Na hawa watu unaweza kuwaona wako wanne, lakini wamejihusisha katika matukio mawili tofauti, kwa maana ya kwamba kwenye tukio wanatumia pikipiki moja na watu wawili wanakuwa wamepakizana, ama wakati mwingine watatu. Hawa watuhumiwa wamekuwa wakifanya unyang'anyi kwa kutumia hizo pikipiki na mapanga kama ambavyo nimeelezea hapo awali, na wamekuwa wakiwalenga zaidi watembea kwa miguu, hasa akina mama. Sasa pamoja na hawa watuhumiwa, zimekamatwa sasa pikipiki zile wanazotumia kufanyia uhalifu wao, ambapo kuna pikipiki.
Aina ya TVS yenye namba Z463 NC na nyingine ni Z351 NR. Hii ni aina ya Boxer. Pikipiki hizi ziko kituo cha polisi na tutakapokamilisha upelelezi pamoja na hawa watuhumiwa tutafikisha mahakamani ama kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya